Basi sawa. Sasa hili la friji bovu ni kwamba bai friji linatisha.
Twende haraka.
Friji bovu.
Hii ndio.
Hii inatisha sana. Bana, Simba imefungua mazungumzo.
Ndio.
Angalia hapa.
Na hiyo nayo nakwambia niko nayo mezani, ndio maana nikakuuliza vipi mshambuliaji?
Tumalize malize. Simba imefungua mazungumzo na mshambuliaji Mzambia Rick Banda mwenye umri wa miaka 23.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa sasa wana mpango wa kumshusha hapa nchini kwa lengo la kwenda kuboresha safu yao ya ushambuliaji ambayo ilikuwa na kiwango kibovu msimu huu.
Ah?
Yes, of course kiwango kibovu kwa sababu Simba ndio timu iliyofunga magoli machache na timu iliyoruhusu pia magoli mengi.
Wewe bwana, wewe bwana. Ah, wewe bwana wewe. Ndio kiwango. Ah.
Kwa hiyo Simba mbele wabaya, nyuma wabaya.
Hapo sawa, hapo sawa. Katikati
Wazuri.
sana ruhusie magoli mengi katikati wazuri. Twende kazi.
Si viungo wale wajui wako sawa.
Ah, sawa, twende huyo nani
Afu wewe usinitafute.
Taarifa yake inasemaje? Ile taarifa yake bwana tumalize.
Bana, mimi taarifa naiachia. Maana wewe umeshanivuruga.
Ah, tumalize bwana Rick Banda. Mheshimiwa taarifa.
Mheshimiwa, naomba muda wangu ulindwe.
Haya.
Bana, ni hivi kwamba Simba mara baada ya kuona safu ya ushambuliaji ni butu na wameona wachezaji waliokuwa nao hawawafai, hawawapi kila wanachokitaka, wamezama kumtaka Rick Banda. Sasa Banda ambaye anatumikia Red Arrows pale Zambia kwa sasa na ndiye roho ya Wazambia hao katika kikosi chao ndani ya ligi ya Zambia. Na Simba pia inapiga hesabu za kumshusha nchini wakiwa wanataka kufanya, wameanza mazungumzo yao ya awali. Na of course hakuna mchezaji kutoka Zambia ambaye atakataa ofa ya hizi giant mbili, Simba Yanga.
Sasa ndugu yangu turudi kwenye kidogo hapo.
Sasa ingawa bado hawajafikia mwisho kwenye hatua za makubaliano, lakini Banda mwenyewe amewaambia Simba hana shida katika kuendelea kuvaa uzi mwekundu au kwenda kuvaa uzi mwekundu, yeye hana shida baada ya huu ambao anauvaa kwa sasa hivi wa Red Arrows. Hapa ile pale ya rangi gani ile?
Hivi?
Ya jezi yake ya rangi gani Red Arrows hiyo?
Red Arrows hiyo na rangi kama vile ya nanili. Kijani fulani inapotea.
Kijani iliyoiva hiyo bwana.
Hiyo hivyo kijani muivo hiyo.
Na hao Red Arrows ndio wanaoongoza sasa kwenye msimamo wa ligi ya Zambia pia ikiwa na pointi 67.
Sasa hao si ndio hao mabingwa hao wanaenda kuchukua ubingwa.
Inakimbizana na Zesco. Na takribani mabao katika mabao 43 Rick Banda amefunga magoli 10.
Ah, okay. Goli?
10 tu msimu huu.
Sio 10 tu, sema ana goli 10. Mbona hiyo 10 tu unaiongeza 10 tu? Aya, sasa shughuli iko hapa ndugu yangu. Wakati Simba wamefungua mazungumzo na huyo mtu, walisajili mshambuliaji aliyotoka kwenye ligi hiyo hiyo mwenye zaidi ya hizo goli. Top scorer. Unamjua ni nani?
Wa wapi?
Kuna mchezaji kutoka kwenye hiyo ligi. Unajisahaulisha eh?
Mpaka sasa hivi
Ah, bwana ndugu yangu. Kuna mchezaji Simba si wamemsajili walimtoa hapo?
Fred Koublan alikuwa na goli 14, amemzidi Banda.
Ndio nakwambiaje?
Amemzidi Banda.
Yupo hapa Tanzania ba.
Ila mimi sasa unajua kufunga naye ni art, eh? Kufunga pia ni sanaa.
Sasa kama
Kwa ubora wa Rick Banda, ukaniambia Rick Banda na Fred Koublan funga funga utaondoka na nani? Mimi nitakwambia Rick Banda one of the best.
unaondokaje na kwa nini unakubaliana hizo na kama ni namba? Kublani mtu hatari sana.
I don't look number. I don't look number. Yaani kwangu mimi siangalii namba.
Umeona nini cha ziada kwa Likibanda?
Mimi siangalii namba.
Umeona nini cha ziada kwa Likibanda?
Ananyumbulika. Ni mshambuliaji kwanza ambaye ni hatari, ni fox, ni mbweha.
Ananyumbulika.
Kwenye nje ya 18 pale Rick Banda hakuachi. Yaani katika goli mbili hakuachi.
Anaumbweha kumzidi Moses Phiri.
Ah, huyu mtu hatari wewe.
Mtu hatari, anaumbweha kumzidi Moses Phiri.
Angalia umri wake pia eh.
Ah, ni sawa, umri wake nimeuona.
Mozipiri, factors zilikuwa tofauti tofauti.
Factors za nini?
Mara anachezeshwa pembeni, mara yaani ukitaka kumuua mtu makali, mpe majukumu ambayo sio ya kwake.
Mara si ndio huyo mbweha wa pembeni wa kurukaruka. Ah, huyo kwa hiyo huyu unataka kuniambia huyu ndio atakuwa mkombozi wa ng'ambo.
Wewe Rick Banda ni, by the way, ni mchezaji mzuri.
Mzuri, ni mkombozi wa ng'ambo.
Kuna Mabululu, anatajwa Mabululu pia, Mabululu.
Nikwambia Mabululu hapo sawa.
Hata huyu ni mzuri, lazima una wachezaji wanaofanana hawa.
Ah, tutakesha bwana ndugu yangu, tutakesha.
Mabululu.
Goli 14 Michael Koublan.
Alafu eti Freddy, mpaka sasa hivi Fred Koublan, kwa habari ulizonazo, Fred ndo top scorer mpaka sasa hivi Zambia.
Naomba washabiki wa Simba Nakwambiaje? Naomba mashabiki wa Simba mpige kura kati ya Likibanda na Fred Michael funga funga. Watakwambia atakuja kuja kwa hatari amweke benchi.
Lakini wachezaji wanaotoka Zambia wakienda Simba kama vile wanafanikiwa eh.
Kufanikiwa eh?
Yanga amekuwa na bahati sana kufanikiwa na wachezaji wa Kongo.
Fanikiwa.
Simba amekuwa na wakifanikiwa na Zambia. Sunzu ametoka huko Zambia, alifanya vizuri sana.
Kutoka
Rally Bwalya alitoka Zambia, amefanya vizuri Simba, si ndio? Mpaka leo wanamkumbuka Chama Clatous.
na Mwamba Lusaka.
Kwa hiyo Zambia na Simba Tangu zamani kidogo kuna DNA.
Hasa yule mwenye uraia wa Zambia.
Kuna
Achana na mtu kucheza Zambia, uraia wa Zambia.
leo hii ukiniuliza mpaka sasa mchezaji gani wa kimataifa, mshambuliaji gani ambaye amekuja akaondoka na idadi nzuri ya magoli, mimi nitakwambia ni Meddie Kagere.
Idadi nzuri ya magoli kivipi yani?
Ameondoka katika misimu yake miwili aliyoingia tu ndani ya Simba akapiga goli 45.
Misimu miwili.
20 plus. Yaani mpaka sasa hakuna mshambuliaji wa kigeni aliyofikisha 20 plus kwenye ligi yetu.
Go.
Ya
Mpaka sasa.
mpaka sasa. Sababu huko alipiga 20. Kagere msimu wake wa kwanza 23, wa pili 22 na akaondoka na goli 14 msimu wake wa tatu, si ndio? Kwa hiyo Mwamba aligonga 20 plus kwenye ubora wake.
Na wewe alifanya makubwa kwa Simba. Nafikiri kwa miaka ya hivi karibuni ndio mchezaji ambaye ni bora katika eneo la mwisho la Simba kwa miaka 10 ya hivi karibuni.
Hapa kwamba anaenda upande wa pili, upande wa pili Azam, upande wa pili Azam, upande wa pili. Lakini mwisho wa siku mnyama akawa anakaa naye chini kimya kimya. Na tajiri amesema yeye ameingia miguu yote kuisupport Simba sasa hivi na atakuwa anafuatilia kila kitu. Kwa hiyo wa kwanza kumtazama pale ambaye anaweza akawa ndo baba wa wachezaji wengine ni Chama Clatous.
Mwamba Lusaka.
Haoni playmaker kama Chama kwa sasa
Tanzania na Afrika nzima.
mpaka wapate scout
Jicho lake limeishia hapa kwa Chama. Kila kitazama anaona ni Chama.
Chama. Chama.
Shabaha yake inamwelekeza kwa Chama tu.
Shabaha yake ni Chama. Vipi lakini?
Of course, wanasema ushindi wa kwanza ama usajili bora ni kubakisha mchezaji wako bora. Kwa hiyo kama amebakisha nyota wake ambaye ameprove kwa kiasi kikubwa yeye ni bora kwenye timu, anahitaji watu watakaomzunguka ili kuifanya Simba iwe bora, basi ni jambo zuri na ni jema.
Ndio.
Kwa umri alionao Chama na performance ambayo anaonyesha Simba, kugarantii miaka miwili anaweza akafanya vizuri, inawezekana, kwa sababu mimi kiukweli nikiwa mwazi simuoni Chama tena anayefikiria kwenda kucheza labda kwenye soka la ushindani zaidi ya kuwa na Simba.
Umuone.
Yes.
Na Chama inawezekana ndio msimu wake wa mwisho.
Na mimi naona ni msimu ambao labda pengine kama itatokea anamalizana na Simba kwa miaka hii ambayo anakwenda kuongeza, labda ataelekea sasa kucheza soka labda kwao Zambia kwa ajili ya kumalizia malizia soka lake. Kwa mafanikio makubwa na wimbo wake wote ataimbwa kama nyota ambaye amefanya makubwa akiwa na klabu ya Simba na sio timu nyingine. Na hii ndio imekuwa ikirahisisha uongozi wa Simba, inakuwa rahisi kuweza kumshawishi kwa sababu ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe akiangalia yeye na Simba ni kitu kikubwa amekifanya, na profile yake inasoma Simba kuanzia magoli ya kafu, MVP mara nyingi amebeba akiwa na Simba, lakini hicho kiwango bora ambacho kinamfanya yeye kuonekana ni miongoni mwa viungo bora Tanzania ni kuwa na Simba. Kwa hiyo rahisi sana kuweza kumshawishi na akabaki. Kama ulizonazo za friji bovu ni za kweli, anahitaji watu wa maana kweli kweli wa kumzunguka ili aweze kufikia ama aweze kufikia hiyo ndoto ambayo Simba wako nayo.
Kwa hiyo Chama ndo atakayekuwa anatengeneza kikosi kipya cha Simba kwa upande wa wachezaji wa kigeni mpaka sasa ambao imesikia kwa Simba ambayo watambakiza ni Chama, na ndo tayari wameshampewa kandarasi ya miaka miwili na wenye mzigo kitita kimeongezeka pale, lakini baadhi ya nyota wa kimataifa ambao wanaondoka, Chama ataachiwa jukwaa la kuhakikisha wachezaji wengine wapya wanamzunguka. Lakini nimepata habari za Jobe, safari yake inaishia hapo. Wengi tu wanaondoka pale.
Hao Malijobe Rastaman shughuli yake imeisha.
Wengi tu wanatembea. Na Willy Essomba Onana nimeambiwa pia sio mipango ya Simba pia.
Anaweza akatimka, anataka aelekee Afrika ya Kusini
Za katimka. Kuna mvutano bado. Chama kubaki, nimeambiwa kwamba Luis Miquissone anaweza akabaki.
Miquissone kuna mtu anamfuatilia huko, akamwambia akimpata na wanamnyonyoa.
Hapa hapa mjini.
Oh, kuna kiumbe anamfuatilia. Mimi jana hiyo nilikuwa nayo hiyo, ni kasogezewa, kabida mimi niisogeze kwenye masikio ya watu.
Sogeza sasa. Sogeza.
Nilisogeza kuanzia jana mbona, na leo ninayo tena, hiyo ninayo imepoa kabisa vizuri.
Mimi habari ambazo ninazo, nimeambiwa button ya Simba wanayo Azam.
Ya Failasufi au?
Sio Failasufi. Nimeambiwa Akaminko ni miongoni mwa viungo wanaotajwa kwenda Simba, na mpaka sasa mazungumzo yalipofikia ni kwamba kuna asilimia za kutosha kwamba James Akaminko akaenda pia kutengeneza kikosi kingine cha Simba ambacho msimu ujao kinaenda kuwa tishio, na mazungumzo nimeambiwa yanaenda vizuri na Simba amepanga kumpa mkataba wa miaka miwili.
Na ukiachana na Akaminko,
Kama scout wa Simba siku hizi ameamua alale tu hapa, haina shida.
Azam. Sasa scout wa Simba ni nani? Wewe unamfahamu?
Eh? Si Mholanzi wewe shabiki au umemsahau?
Yaani Azam ndio shamba la Simba.
Ngoja wewe shabiki umemsahau yule, si ndio scouting?
Yule alikuwa shabiki tu.
Yule scouting kasoma. Eh?
Yule hata wewe unaweza tu ukawa shabiki.
Ah, wewe bwana, hebu wewe jaribu kuwa na nili bwana. Scouting wa Simba mjui yule?
Bana nisikilize mimi mwenyekiti.
Mholanzi yule ndio scouting wa Simba.
Tutakaa sana.
Ana scout Tanzania sasa hivi.
Yaani wewe eti scout umetangazwa, umeshamleta, yaani scout kamleta Sawadogo. Mchezaji msimu mzima hajacheza, scout amemleta Ismail Sawadogo aje ajifunzie mpira Simba. Huyo ndo scout huyo.
Sasa scout ndio kaona mtu wa boli huyu.
Msifanye utani bwana na watu bwana.
Sasa yule
Yaani scout unaenda kumleta Sawadogo wakati Yanga hawatumia, yani Yanga anaenda engineer rais.
sasa sikiliza.
Yeye anaenda kuchukua wachezaji.
Achana story ya Yanga. Kila timu ina mfumo wake wa kujiongoza na kila timu mfumo wa kufa wapi?
Sasa ndio maana nakwambia sasa huo ni mfumo wa kufa. Mfumo wa kufa kufa.
Timu yoyote, nisikize, timu yoyote duniani, hata barani Ulaya inayofanikiwa mara nyingi sana lazima inakuwa na mtu wa scouting.
Bwana wewe. Kwa hiyo scout sasa, kama scout ndo amemleta.
Scouting ndio mtu ambaye anakuwa na muda mkubwa sana mrefu.
Mimi nilichotegemea
Ligi zikiwa zinaendelea anafuatilia wachezaji.
Bwana Gisiki, mimi nilichotegemea ni kwamba vile tu scout ile ilikuwa ndio ilikuwa interview yake ya kwanza.
Ndio.
Mfano umeitwa kwenye interview kwenye kazi, ofisi ya mtu, bosi amekuita kwenye interview. Vup. Bwana wewe si mtangazaji, washa mic, nenda hewani. Si ndio? Ukawa hujui kabisa mixer iko wapi, feda iko wapi, feda yangu kupandisha na nini?
Mimi namtetea.
Sasa mtangazaji.
Unaweza ukamuua mtu kwa siku moja, nishakuelewa.
Yaani nasema hivi, wewe interview yako unatakiwa uende kwenye hoteli.
Naweza nikawasha kwa siku ya kwanza kitete nikashindwa kufanya vizuri, lakini ukanipa siku ya pili nikatusua.
Nakwambiaje? Sikupi. Yaani interview waga ina take two. Yaani interview ukiitwa ni namna tu ambavyo wewe si una kazi yako.
Take two
Una maana unaambiwa kabla hujaenda kwenye interview.
Ndio, lakini unaweza shangaa mimi, kwa mfano ukienda sehemu kuna ugeni wa vifaa. Ni kweli unaweza kuwa mtaalamu, lakini kuna kubonyeza sehemu kidogo kakosea, vipi huyu jamani?
So bana ndio umefeli, yani ndio umefeli interview hivyo.
Ndio yeye nesa anataangalia pointi chache.
Kwa sababu mfano wewe si unaenda kuomba kazi sehemu. Labda mimi nataka bana kazi ya utangazaji, si ndio? Shuleni kwenu, chuoni kwenu pale umefundishwa theory na practical, right?
Ya ndio.
Umepiga zako miaka yako mitatu na wewe tayari unasema umebobea. Kwa hiyo kwenye interview yako ya kwanza unaambiwa wanaingia bana, na sisi tunakaa nje tunakusikiliza. Ukifeli pale, ina maana hiyo shughuli yako imeishia hapo. Interview nyingine labda wewe unaenda kuwa hotelia. Interview yako ya kwanza ndio atupikie biriani. Nataka biriani hapo.
Kwani huyu kwani huyo scouting hajamleta Fabrice Ngoma huyo?
Sio interview ya mdomo. Nasema hivi, Fabrice Ngoma watu wafanya mafia. Scout inatokea wapi pale?
Sasa hajaangalia jicho lake alikuona?
Hakuna cha scout pale.
Hajaona yeye.
Kisiki, mimi nimekula chumvi bana.
Chef Ondo Malone.
Nimekula chumvi hapa mjini.
Na kuuliza Chef Ondo Malone akumleta yeye?
Watu yeye hapa alinukuliwa hapo kwamba katika wachezaji alijaribu kuattempt wachezaji wengi hajapata nafasi. Kwa nini? Mimi nimeungana na hao viongozi waliomkatalia baadhi ya wachezaji walikuwa wanataka kuwarudi.
Basi kama analeta mali za maana wataki.
Kama wewe ameleta mchezaji sawa dogo. Mimi nilikuwa naona kabisa interview yake ilikuwa inaishia pale.
Hebu ngoja kwa David, tutote taratibu ndugu yangu.
Achana na mimi bwana.
Twende wakati mimi naondoka twende taratibu, sawa? Aliyemchagua kuwa scouting ni nani?
Yeye mwenyewe alituma maombi.
Sasa si Simba walituma maombi Simba, si walijiridhisha maombi yake. Ulikuwa unazungumza swala la interview hapo, si umeenda redioni.
Amefeli sasa.
Alienda sasa Simba, sasa wamemwamini.
Amefanya interview ya kwanza akamtia sawa dogo.
Sasa hiyo si ndio interview yake ilikuwa.
Basi tuishie hapo kwamba Simba, jicho la Simba sasa hivi liko Azam.
Hebu mwache scouting watu bwana.
Kwa sababu Azam waliangalia Simba wanateseka wapi?
Nani anayesajili wachezaji?
Wapi Simba? Si pesa inatoka kwa viongozi.
Sawa, ni pesa inatoka. Anayehusika moja kwa moja na kupoint wachezaji yule na yule tumlete ni nani?
Sasa kama scouting wao ndo hivyo weka weka.
Sasa wewe mkataa scouting. Mimi nimekwambia scouting ndio kazi yake.
Scouting pekee
Haya, ni nani anaenda kupointi? Tunajua.
najua kuna scouting kipindi cha nyuma kidogo, scouting ambao walifanya kazi yao vizuri ni wale waliomleta Chama, si ndio? Baadaye wakapambana, wakamleta Rally Bwalya, si ndio?
Kipindi kile kulikuwa na scouting.
Yes, kuna mwamba alikuwa anafanya hiyo kazi. Sasa sijajua baadaye waliishia wapi na yule mwamba wakawa wameachana naye, wakaenda kwa huyu shabiki Mholanzi ambaye wakaona huyu mwamba pia ni mfuatiliaji mzuri wa wachezaji wa Afrika, wakaona huyu atatufaa.
Asiye shabiki, sema scouting.
Mwamba amekuja tena, hata wakati wanamtangaza walimtangaza kwa kishindo. Sasa hivi bana habari zake ziliyeyuka kama barafu, kama juisi ya ukwaju, shwa shwa, hayupo. Kwa hiyo
Hayupo, kwani unajua hayupo, hajamfukuza. Mimi taarifa hiyo sina bwana.
wewe unaona Azam wanaleta wachezaji wazuri, Simba jicho lao kila siku, hey, Yaani anza
Taarifa hiyo, lakini taarifa ya kufukuzwa scouting sina mimi.
huna ndio, lakini wewe umsikii, unamsikia?
Mimi najua yupo kwenye timu anafanya kazi yake.
Hawajampa thank you. Hawajampa thank you, lakini wewe umeshawahi kusikia.
Mpaka mwisho bani jue mwisho wa msimu, je, scouting kaondoka?
Basi utajua.
Anaweza kaenda upande mwingine bwana. Scouting kazi yake ni nzuri sana yule.
Kumbe tabia yako siku hizi ni kusifia vitu ambavyo kumbe unapenda kuingiza watu chaka sasa eh.
Hamna bwana, sijaigiza mtu chaka. Wewe scouting wewe leta vyuma pale vingine. Kweli wachezaji kakosea, lakini
Hauwezi ukawa scout wa namna hiyo bwana wewe.
labda ashirikishwe sasa scouting.
Yaani Simba hilo fanikio wamtafute technical director.
Technical director.
Yes, wanaweza ikawa ndio nini?
Ndio solution. Kwani miaka yote Simba walofanikiwa walikuwa na technical director?
Solution yao. Mpira umebadilika kisiki. Ndio maana unaweza ukawa unakaa na wachezaji wako wale wale kwa sababu gani?
Hivi kwa mfano leo mpira umebadilika sasa hivi Devi. Kwa mfano sasa hivi tunazungumza labda Yanga ina wachezaji, baadhi ya wachezaji wazuri. Technical director wa Yanga ni nani?
Yanga hawana mkurugenzi wa ufundi hawana, lakini wao wamesha seti sasa hivi mipango yao, standard zao kwamba bwana sisi
Ndio nikwambia mpira wa sasa hivi hivyo vitu ni muhimu. Mimi sikukatalii.
siku Yanga ikitetereka utarudi kwenye hii mic utasema Yanga wanatakiwa wawe naye.
Kwa timu zetu mimi ninavyozijua, kuwa na mtu wa hivyo ambaye kazi yake kubwa ni kufanya hiyo kazi ya kwa timu zetu ninavyozijua ni changamoto.
Kwa nini haiwezekani? Kwa nini?
Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Mara nyingi sana usajili unafanywa na viongozi.
Kwa nini wanafaa viongozi?
Kwa sababu wao viongozi wenyewe wanaamini kwamba sisi tuna uwezo wa kusajili.
Wao wanawafahamu hao wachezaji, profile zao, background zao.
Sasa hivi umeona rais wa klabu ya Young Africans unamuona?
Wewe unafikiria anafanya kazi mwenyewe?
Wewe nikwambie, anafanya kazi mwenyewe. Si unamuona anasafiri. Mimi namsikiliza, nisikilize nikwambie Devi.
Anasafiri, wewe unafikiria ni yeye tu ameamka.
Nilikuwa namsikiliza rais wa Young Africans anaelezea kwenye interview yake A to Z, kuanzia alipompata mchezaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, namna ambavyo anakutana na ugumu, wepesi, maanake ni yeye ndo anayewafuata na kuwaleta Yanga. Picha linaanza Stefan Aziz Ki, yeye alianza kusafiri kwenda kumwangalia kwenye mechi ya kwanza, kamfuata mpaka hotelini, kapanda naye hotelini, kaenda kuongea naye kwenye chumba chake, karudi, kaenda kwa mama yake, kaongea naye.
Alimuona kwenye mechi ya Simba akashawishi vitu vikaendelea.
Umeelewa? Huyo ni rais wa klabu, sio mkurugenzi wa ufundi anafuatilia.
Sawa. Ndio wala kwambiaje, wao Yanga Afrika walishafahamu kwamba wao wanatakiwa watengenezaje timu yao. Na ndio maana top kabisa, top top, yeye ndo anafanya kila kitu. Kufuata wachezaji, kuongea nao, kuwashawishi, na yeye ndo anajua anawalipaje.
Kwani hapo hapo Simba hawana mtu top.
Wanafanya kazi gani?
Ha?
Wanafanya kazi gani?
Sasa huyo top hawana wenyewe wa kufuata watu.
Wame cross Africa, wame cross border.
Kwani alipo pale rais wa Young Africans pale juu kwenye kile kiti ni sawa na nani Simba?
Rais Simba pale si wana mwenyekiti. Try again.
Ehe, ambapo ukitoa kwenye mfumo sasa uendeshaji wa vilabu, yule kama ingekuwa mfumo wao sio wa kiuongozi kama rais, angekuwa ni mwenyekiti wa klabu Engineer Hersi, si ndio?
Yes. Now.
Kama alivyokuwa mzee wetu nani yule mzee wetu aliondokaga kipindi kile, Mshindo Msolla. Kwa hiyo sasa hapa Simba kuna viongozi pia ambao wana hilo jicho. Washushe vyuma. Hayo mambo scouting, technical director, ni kweli watu wao ni muhimu.
Kisiki Kisiki. Wakitaka wafanikiwe, kuna rishafu kubwa sana lazima ipitishe pale pale. Yaani of course ndio maana unaona hata sisi mwishoni mwa msimu sisi waga mara nyingi kuna likizo ipo, si ndio? Likizo hiyo ipo na kila mwezi wa 12 likizo huwa ipo. Kwa nini? Watu wanataka mrudi na vitu vipya. Watu wamechoka kuwasikiliza. Watu wanataka burudani, si unaelewa? Sasa Simba unaangalia pia namna ambavyo wameenda. Msimu wa kwanza wamekosa mataji, msimu wa pili wamekosa mataji, msimu wa tatu wanakosa mataji. Alafu kukosa kote huku mataji na kutokutimiza malengo, wanajua kabisa shida iko wapi. Sasa kama shida wanajua iko wapi, kuna namna wapeane hata likizo mzee, wapeane likizo watu waende wakarefresh upya. Na ndio maana hapa likizo inatoka, hata kwetu hapa likizo inatoka.
Mimi nafikiri
Kwani msimu huu hujapewa likizo msimu uliopita?
mimi likizo yangu inajulikana mwezi wa ngapi?
Si ulipewa likizo lakini mwisho wa mwaka.
Na nimekula kidogo. Bado nyingine inakuja.
Basi la mwisho ni kwamba pale Simba bwana, klabu ya Simba kuna taarifa kwamba Daniel Cadena, kocha wa makipa, amegoma kuongeza kandarasi.
Kwa nini tena?
Habari zilizofikia Friji Bovu ni kwamba kocha wa makipa wa Simba ambaye ana mafanikio ametengeneza timu yake. Makipa wa Simba sasa hivi wamekuwa wote moto. Hussein Abel, Ayub Lakredi, si ndio?
Wamemfanyaje tena?
Bana Cadena amewekea ngumu Simba kusalia.
Kwa nini ngumu?
Taarifa zilizofikia Friji Bovu ni kwamba Daniel Cadena anataka kuondoka zake kutokana na matatizo ya kifamilia.
Ah?
Na taarifa zinasema kwamba Simba wamefanya attempt, wamejaribu kufanya attempt kama mara mbili mara tatu kutaka kumbakisha Daniel Cadena, kuangalia kile ambacho yeye anakitaka labda kwa masuala mazima ya kimaslahi na vitu kama hivyo, lakini Daniel Cadena mpaka kufikia sasa hajataka kuongeza kandarasi, na Simba walimpa kandarasi ya mwaka mmoja tu kwa kipengele cha kuongeza mkataba kwa mwaka mwingine endapo atavutiwa na nini na kazi yake. Sasa wamevutiwa na kazi yake, lakini kocha mwenyewe hapo upande wa goalkeeper, no doubt Simba wana magolikipa wazuri na anafanya kazi yake vizuri.
Ah, sasa hivi Simba iko imara pale golini eh? Wako fresh.
Hata juzi alipodaka mpira yule Abel Hussein, kuna muda ilipigwa ile ilikuwa 1v1 ikapigwa mti mashine sana, akaudaka afu hajautema, aliruka sana jukwaani pale Dani Cadena. Viongozi wake wakaenda kumpongeza. Sasa ni ishara tosha kwamba Daniel Cadena anataka kuondoka, na sababu ambazo zinasemwa ni kwamba ni sababu za kifamilia. Na yeye alipoguswa kutafutwa kuzungumza, alikiri kwamba anataka kumalizia tu michezo ya ligi kuu iliyobaki na baada ya hapo ataweka wazi juu ya hatima yake ndani ya kikosi hicho.
Basi Simba msimu ujao ina ujenzi maeneo mengi. Msimu ujao ina ujenzi maeneo mengi. Shughuli yenyewe kama ndio hii. Na yule mshambuliaji naye vipi? Umemwona taarifa yake?
Kumbuka huyu kabla ya kwenda kwa mshambuliaji Daniel Cadena ni raia wa Spain. Sasa anatamani kuwa karibu na familia yake. Sasa hii scenario inanikumbusha ya Sven van der Broek, unakumbuka? Sven van der Broek wakati anaondoka Simba pia
Kocha mwenyewe Benchika,
kocha Sven akasema yeye anataka awe karibu na familia yake. Lakini Abdullah Benchika tukaambia pia anaenda mambo ya kifamilia, mkewe anaumwa, na Simba aliamua kuweka wazi na hicho kipengele cha mke kuumwa, na Daniel Cadena ni anataka awe karibu pia na familia yake, na kama ni kweli anaenda kwa ajili ya familia yake Spain, basi sisi wenyewe tutakuwa tumeagree, lakini kama utamuona kwenye ligi hii, basi Simba kuna sehemu panavuja.
tatizo ya mambo ya kifamilia.
Niache niongee bwana.
Kadena alitoka Simba aenda wapi?
Mfano ndio anasema mfano, si amesema matatizo ya kifamilia, anataka arudi kwa Spain na nini. Kama Simba huyu mwamba kweli anaenda kwao, well and good, ila kama itatokea bwana Kisiki mkamwona upande mwingine,
Upande gani tena Kadena? Siko Simba hapo anakula maisha, anaenda wapi?
kwani yule kocha wa Simba Milton Nienov Brazili alipokuwepo Simba kipindi kile, baadaye akapinduka upande wa pili akaenda Yanga Afrika, wamesahau, wakaondoka na kina Nabi Milton Nienov.
Huyu sasa anataka tembee timu zote tena.
Huyu ameshatoka Azam tayari, ameenda Simba na wana Simba wanamkubali,
Sasa hivi anaenda sasa kushughulikia matatizo ya kifamilia.
wanamuelewa.
Wewe elewa hivyo tu ndugu yangu.
Mara ya mwisho ilikuwa ninazo nyingi leo. Ya mwisho bwana
Kwa kwambia kwa mshambuliaji, kumbe umemuona eh?
tayari
Unalo kwenye friji bwana, tumalize tuondoke.
ili friji linafanya kazi,
Ndio. Ninafanya kazi yake bwana, tuondoke bwana, hajavuja.
alafu mimi nitakuwa na kila wiki, yani kila wiki lazima nipate siku moja la kuipozesha friji, alafu itabidi iwe Jumatatu.
Lazima lipoe kwa hiyo. Jumatatu eh?
Najiwekea tu Jumatatu kwa ajili ya kupooza friji.
Twende kazi. Twende kazi.
Tumekubaliana hilo?
Ya hiyo hoja wadau wenyewe watasema, lakini twende na hiyo kazi ya mshambuliaji.
Wadau wakisema hapa
Tuondoke. Wadau wakisema tutapiga kula.
basi sawa. Sasa hili la friji bovu ni kwamba bai friji linatisha.
Twende hii ndio.
Friji bovu. Hii inatisha sana. Bana, Simba imefungua mazungumzo.
Ndio.
Angalia hapa.
Na hiyo nayo nakwambia niko nayo mezani, ndio maana nikakuuliza vipi mshambuliaji?
Tumalize malize. Simba imefungua mazungumzo na mshambuliaji Mzambia Rick Banda mwenye umri wa miaka 23.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa sasa wana mpango wa kumshusha hapa nchini kwa lengo la kwenda kuboresha safu yao ya ushambuliaji ambayo ilikuwa na kiwango kibovu msimu huu.
Ah?
Yes, of course kiwango kibovu kwa sababu Simba ndio timu iliyofunga magoli machache na timu iliyoruhusu pia magoli mengi.
Wewe bwana, wewe bwana. Wewe bwana wewe. Ndio kiwango.
Kwa hiyo Simba mbele wabaya, nyuma wabaya.
Hapo sawa, hapo sawa. Katikati
Wazuri.
sana ruhusie magoli mengi katikati wazuri. Twende kazi.
Si viungo wale wajui wako sawa.
Sawa, twende huyo nani
Afu wewe usinitafute.
Taarifa yake inasemaje? Ile taarifa yake bwana tumalize.
Bana, mimi taarifa naiachia. Maana wewe umeshanivuruga.
Tumalize bwana Rick Banda. Mheshimiwa taarifa.
Mheshimiwa, naomba muda wangu ulindwe.
Haya.
Bana, ni hivi kwamba Simba mara baada ya kuona safu ya ushambuliaji ni butu, Na wameona wachezaji waliokuwa nao hawawafai, hawawapi kile wanachokitaka, wamezama kumtaka Rick Banda. Sasa Banda ambaye anatumikia Red Arrows pale Zambia kwa sasa na ndiye roho ya Wazambia hao katika kikosi chao ndani ya ligi ya Zambia. Na Simba pia inapiga hesabu za kumshusha nchini wakiwa wanataka kufanya, wameanza mazungumzo yao ya awali. Na of course hakuna mchezaji kutoka Zambia ambaye atakataa ofa ya hizi giant mbili, Simba Yanga.
Sasa ndugu yangu, turudi kwenye kidogo hapo. Watu naondoka.
Sasa ingawa bado hawajafikia mwisho kwenye hatua za makubaliano, lakini Banda mwenyewe amewaambia Simba hana shida katika kuendelea kuvaa uzi mwekundu au kwenda kuvaa uzi mwekundu, yeye hana shida baada ya huu ambao anauvaa kwa sasa hivi wa Red Arrows. Hapa ile pale ya rangi gani ile?
Hivi?
Ya jezi yake ya rangi gani Red Arrows hiyo?
Red Arrows hiyo ina rangi kama vile ya nanili. Kijani fulani inapotea.
Kijani iliyoiva hiyo bwana.
Hiyo hivyo kijani muivo hiyo.
Na hao Red Arrows ndio wanaoongoza sasa hivi kwenye msimamo wa ligi ya Zambia pia ikiwa na pointi 67.
Sasa hao si ndio hao mabingwa hao wanaenda kuchukua ubingwa.
Inakimbizana na Zesco. Na takribani mabao katika mabao 43 Rick Banda amefunga magoli 10.
Okay. Goli?
10 tu msimu huu.
Sio 10 tu, sema ana goli 10. Mbona hiyo 10 tu unaiongeza 10 tu? Aya, sasa shughuli iko hapa ndugu yangu. Wakati Simba wamefungua mazungumzo na huyo mtu, walisajili mshambuliaji aliyotoka kwenye ligi hiyo hiyo mwenye zaidi ya hizo goli. Top scorer. Unamjua ni nani?
Wa wapi?
Kuna mchezaji kutoka kwenye hiyo ligi. Unajisahaulisha eh?
Mpaka sasa hivi
Ah bwana ndugu yangu. Kuna mchezaji Simba si wamemsajili walimtoa hapo?
Fred Koublan alikuwa na goli 14, amemzidi Banda.
Ndio nakwambiaje?
Amemzidi Banda.
Yupo hapa Tanzania ba.
Ila mimi sasa unajua kufunga naye ni art, eh? Kufunga pia ni sanaa.
Sasa kama
Kwa ubora wa Rick Banda, ukaniambia Rick Banda na Fred Koublan funga funga utaondoka na nani? Mimi nitakwambia Rick Banda one of the best.
unaondokaje na kwa nini unakubaliana na hizo na kama ni namba Koublan ni mtu hatari sana.
I don't look number. I don't look number. Yaani kwangu mimi siangalii namba.
Umeona nini cha ziada kwa Likibanda?
Mimi siangalii namba.
Umeona nini cha ziada kwa Likibanda?
Ananyumbulika. Ni mshambuliaji kwanza ambaye ni hatari, ni fox, ni mbweha.
Ananyumbulika.
Kwenye nje ya 18 pale Rick Banda hakuachi. Yaani katika goli mbili kuachi.
Anaumbweha kumzidi Moses Phiri.
Ah, huyu mtu hatari wewe.
Mtu hatari, anaumbweha kumzidi Moses Phiri.
Angalia umri wake pia eh.
Ni sawa, umri wake nimeuona.
Mozipiri, factors zilikuwa tofauti tofauti.
Factors za nini?
Mara anachezeshwa pembeni, mara yaani ukitaka kumuua mtu makali, mpe majukumu ambayo sio ya kwake.
Mara si ndio huyo mbweha wa pembeni wa kurukaruka. Aya, huyo kwa hiyo huyu unataka kuniambia huyu ndio atakuwa mkombozi wa ng'ambo.
Wewe Rick Banda ni, by the way, ni mchezaji mzuri.
Mzuri, ni mkombozi wa ng'ambo.
Kuna Mabululu, anatajwa Mabululu pia, Mabululu.
Nakwambia Mabululu hapo sawa.
Hata huyu ni mzuri, lazima una wachezaji wanaofanana hawa.
Tutakesha bwana ndugu yangu, tutakesha.
Mabululu.
Goli 14 Michael Koublan.
Alafu eti Freddy, mpaka sasa hivi Freddy Koublan, kwa habari ulizonazo, Freddy ndo top scorer mpaka sasa hivi Zambia.
Naomba mashabiki wa Simba. Nakwambiaje? Naomba mashabiki wa Simba mpige kura kati ya Ricky Banda na Fred Michael funga funga. Watakwambia atakuja kuja kwa hatari amweke benchi.
Lakini mbona wachezaji wanaotoka Zambia wakienda Simba kama vile wanafanikiwa eh?
Kufanikiwa eh?
Yanga amekuwa na bahati sana kufanikiwa na wachezaji wa Kongo.
Kufanikiwa.
Simba amekuwa na wakifanikiwa na Zambia. Sunzu ametoka huko Zambia, alifanya vizuri sana.
Kutoka
Rally Bwalya alitoka Zambia, amefanya vizuri Simba, si ndio? Mpaka leo wanamkumbuka Chama Clatous.
na Mwamba Lusaka.
Kwa hiyo Zambia na Simba tangu zamani kidogo kuna KDNA.
Hasa yule mwenye uraia wa Zambia.
Kuna
Achana na mtu kucheza Zambia, uraia wa Zambia.
leo hii ukiniuliza mpaka sasa mchezaji gani wa kimataifa, mshambuliaji gani ambaye amekuja akaondoka na idadi nzuri ya magoli, mimi nitakwambia ni Meddie Kagere.
Idadi nzuri ya magoli kivipi?
Ameondoka katika misimu yake miwili aliyoingia tu ndani ya Simba akapiga goli 45.
Misimu miwili.
20 plus. Yaani mpaka sasa hakuna mshambuliaji wa kigeni aliyofikisha 20 plus kwenye ligi yetu.
Go.
Ya
Mpaka sasa.
mpaka sasa. Sababu alipiga 20. Kagere msimu wake wa kwanza 23, wa pili 22 na akaondoka na goli 14 msimu wake wa tatu, si ndio? Kwa hiyo Mwamba aligonga 20 plus kwenye ubora wake.
Na huyo alifanya makubwa kwa Simba. Nafikiri kwa miaka ya hivi karibuni ndio mchezaji ambaye ni bora katika eneo la mwisho la Simba kwa miaka 10 ya hivi karibuni.
Kwa miaka 10 ya hivi karibuni.
10 ya hivi karibuni. Ndio mshambuliaji bora wa Simba katika eneo la mbele pale.
Huna baya bwana.
Shamaliza mimi.
Kwa hiyo Ricky unamwona sio mchezaji.
Sijasema namuona sio mchezaji, nasemaje? Katoka kwenye ligi ya Michael Kouablan mwenye goli 14.
Basi ngoja nikuachie kila siku nikiwa naondoka kwenye friji bovu nitakuwa nakuachia kibwagizo cha
Basi ndio.